Mimi ni mtu wa mkoa mzima, Ngara ni watu wangu, Muleba ni watu wangu, Msenyi ni watu wangu, lakini bila shaka kama kweli tunataka kutenda haki, hicho kituo kiwe kati ya Kyerwa na Karagwe katika wilaya mojawapo, kwa msingi ya kwamba inavyoonyesha watu wako tayari na tutapata wanafunzi kutoka chuoni kwako, watakuja watajifunza kuona jinsi ushirika ambavyo unaweza ukaleta maendeleo kwa watu, si ndio jamani? Kwa hiyo ni pendekezo, lakini naomba kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuhakikishe kwamba angalau tunaonyesha response kwa jinsi ya wale ambao wako tayari tuweze kufanya nao kazi. Nafahamu mmesema kwamba sasa hivi tumerudisha ile elimu ya masafa. Sikusikia vizuri kama maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano inatumika vipi. Sasa hivi inawezekana mwalimu akakaa chuo kikuu cha ushirika kule Moshi akatufundisha karibu nchi nzima kwa teknolojia zilizopo. Kwa hiyo mimi naomba tuweze kuwafikia watu wengi, na hii tunaposema member empowerment, pale inapowezekana vyama ambavyo viko tayari vilete labda baadhi ya members wao pale makao makuu wapi, lakini mwalimu anaweza akakaa huko kwa alipo akatufundisha. Kwa hiyo hizi teknolojia za mawasiliano naomba na zenyewe tuzitumie ziweze kufikisha ujumbe wetu. Nafurahia hapa ninaona wenzetu wa KDCU wameshaanzisha TV yao, si ndio? Basi ni vyombo vya namna hii ambavyo sasa hivi tukubali teknolojia ya mawasiliano imeshafika mbali. Basi niombe na KCU, niombe na CCU, niombe na wenzetu kutoka Simiyu wajifunze kutoka KDCU kwamba ili swala la kuwafikia washirika wenzetu tunaweza tukatumia hii teknolojia ya habari kuweza kufika kwa wanachama wetu, si ndio jamani?
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utakabidhi vyeti kwa wahitimu wa programu za ushirika, uongozi na usimamizi wa vyama vya ushirika vya msingi na programu za utunzaji wa vitabu vya hesabu za vyama vya ushirika vya msingi. Programu hizi sio mpya, zimekuwepo tangu miaka ya 60 na 70 na zilikuwa zikiendeshwa kwa njia ya barua kupitia njia ya posta. Kwa wale maguru wa ushirika, wazee wetu watakuwa wanazikumbuka. Zilikuwa viongozi wa vyama vya ushirika vya mazao kupata elimu ya uongozi na usimamizi pamoja na utunzaji wa hesabu za vyama vya ushirika na hivyo kuwawezesha kuendesha taasisi za ushirika kwa tija.
Kwa mara nyingine niwapongeze KDCU kwa juhudi zenu na kuwa na wahitimu wengi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwaombe tu wahitimu wetu wakatumie hii elimu kama ambavyo mrajisi ametueleza, watumie elimu walioipata, stadi na ujuzi kwa kuimarisha uendeshaji na usimamizi wa shughuli za vyama vya ushirika, na tunategemea katika muda mfupi tuone matokeo chanya ambayo yametokana na elimu hii. Ni matarajio yetu kama chuo kuwa ujuzi mlioupata utaimarisha shughuli za vyama vya ushirika, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa ushirika unaendeshwa kwa weledi.
Sasa ni kweli kwamba kama nilivyosema kwamba tunategemea elimu hii wataishusha kwenda kwa wanachama wengine, lakini nataka niseme kwamba Mheshimiwa Mkuu, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, sasa tumepata kazi nyingine. Ni kweli kwamba tumefanya vizuri kuwatoa elimu kwa viongozi wa vyama vya ushirika. Wanaweza kuandika, wanaweza kuongoza, lakini mali ya ushirika ni mali ya wanachama. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa sisi kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, warajisi wa mikoa pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi na ofisi zao za kanda, tuje na mpango maalum wa kuweza kutoa elimu ya ushirika kwa wanachama wa vyama vya ushirika.
Yawe endelevu, kwani tunaweza kujenga uwezo wa wanachama wetu ili tuweze kuwa na rika ya vijana na jinsia waweze kuongezeka. Maana inaonekana katika washirika walioko sasa wengi ni wanaume na wengi wamekuwa na umri umekwenda, lakini vile vile na vijana ni wachache na kina mama ni wachache. Kwa hivyo kupitia ushirika huu na mafunzo haya tutaweza kuongeza hamasa kwa vijana na jinsia kuweza kuongezeka. Ndugu mgeni rasmi na wote walioko meza kuu, tunawashukuru kwa kutenga muda wenu kuweza kushirikiana nasi kutuunga mkono katika sherehe ya kuhitimu kwetu.
Misingi ya ushirika. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kupata elimu ya ushirika katika programu zilizotajwa hapo juu, yapo mafanikio kadhaa kadhaa ambayo yamepatikana kupitia elimu hii ya masafa. Kwa uchache, mafanikio ni haya yafuatayo. Moja, tumepata kuelewa historia na misingi ya ushirika. Elimu hii imefafanua historia ya ushirika nchini pamoja na misingi yake. Pili, tumeelewa elimu hii imetusaidia kuelewa usimamizi na uongozi ndani ya vyama vya ushirika. Hii ni pamoja na ushirikishwaji wa wanachama katika maamuzi ya chama.